Au ana fikira mpaka saizi za kuondokana na kufunga ziwa kwa muda wa miezi mitatu, sisi tunasema huyo mtu hatutakii mambo mazuri. Sisi tunashukuru, na sasa tunachokiona ni kile ambacho tulikuwa tunakitarajia siku zote. Kwa hiyo kuanzia sasa pato la mvuvi limebadilika. Wakati kama huu ilikuwa inafikia hatua mvuvi anakwenda anatumia gharama ya shilingi 500,000, anakuja na debe mbili za dagaa, anakuja kuuza shilingi 90,000. Lakini leo tumenunua dagaa debe moja shilingi 35,000, sado shilingi 7,500. Wakati kipindi kama hichi dagaa sambo kama hii, dagaa kubwa kabisa ambayo ilikuwa haipatikani, dagaa sambo kama hii debe moja ilikuwa linafikia 100,000 na shilingi 20,000. Sasa leo uvuvi wa siku moja hii dagaa inauzwa leo shilingi 35,000. Tofauti yake ni karibia shilingi 85,000. Kwa hiyo mvuvi anakwenda kupata hela, lakini pia mfanyabiashara pia anakwenda kupata hela, lakini pia Mtanzania ambaye ndio mlaji wa hii dagaa anakwenda kupata kitoweo kwa bei nafuu tena nzuri, na kitoweo kilicho kizuri na kilicho bora. Kwa hiyo nipende kusema tunamshukuru sana zaidi na zaidi Rais wetu Mama Samia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufikiri na kupitisha swala zima la kupumzisha ziwa. Tunaomba ikiwezekana, na sisi tupo pamoja na serikali, tutaiunga mkono kwa 100% kuwa tunapumzisha ziwa hata kila mwaka, na yeyote yule hatutamsikia sisi wananchi wa kata ya Kipili kwamba ziwa lisifungwe, kwa sababu kwa kusema hayo yeye ndo atakuwa hatutakii mema, ila serikali inatutakia mema, na tumethibitisha kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupenda, inatupenda sana. Mama Samia oye! Asante. Mama Samia anaiona.
Changamoto ziwa letu Tanganyika, mapato yaongezeka, Mungu ametujalia, hakuna aliyenuna, watu wote wamecheka, neema imeingia ziwa letu Tanganyika. Weshukuru serikali ya Tanzania kupumzisha miezi mitatu, hii ni faraja kubwa. Wavuvi wanashukuru, sijui wasepe nini, la kukupa hawana, Allah atatujalia. Mungu atujalie serikali ya Tanzania, neema imeingia kata yetu ya Kipili, sio Kipili tu, ziwa letu Tanganyika kote ni mafuriko, dagaa zimenea. Mimi sintosema mengi, na nyie mnaona. Asanteni sana kwa kunisikiliza.